Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja na mwendelezo wa somo langu linahusiana na masuala ya tiba asili na tiba mbadala, na leo nimekuja na dawa hii. Ni dawa ya mapenzi. Hii ni limbwata au lukomolo. Ni dawa ambayo unahitajika kuitumia hii dawa kama mwanaume wako anakusumbua, mwanamke wako anakusumbua. Ni dawa ya kumfunga, ni dawa ya kumfanya awe kichaa wa mapenzi juu yako. Ni dawa hata kama amebadilika vipi kwenye maisha yako, yani mwanaume kakubadilikia, mahitaji, matumizi hatoi, kila unachojaribu kumwambia hakusikilizi. Vivyo hivyo hata kwako wewe mwanaume, kwa mwanamke wako hakusikilizi, kila unachomwambia hakifati. Basi hii ni dawa ya kwenda kuibadilisha akili ya mpenzi wako, akili ya mume wako au akili ya mke wako. Ni dawa nzuri kabisa hii kiukweli, hata kama amekusaliti. Kuna wakati mwingine mpaka watu wanaondoka majumbani, wanakimbia, wana block mpaka simu, hataki kupokea simu, hataki kufanya chochote kile na wewe, basi unaitumia hii dawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwanaume wako atabadilika, mwanamke wako atabadilika. Ni dawa nzuri kabisa hii. Ni dawa ya limbwata au rukomolo. Ni mvuto mkali wa mapenzi. Sifa yake ni kubwa sana. Ina uwezo wa kumvuta na kumrudisha mtu aliyoko mbali, lakini ina uwezo wa kumfunga na kumtuliza mwanaume au mwanamke ndani ya nyumba, hata kama amebadilika vipi. Ni dawa nzuri. Matumizi ya dawa hii, unaweza ukachukua kidogo ukamwekea kwenye chakula, lakini pia unaweka kwa bibi, lakini pia unaweza ukachoma au kuoga kwa manuizi. Kama unahitaji mwanaume wako arudi, basi ichome, amebadilika ichome, oga. Lakini kama unaishi naye ndani ya nyumba, chukua kidogo weka kwenye chakula, ingine weka kwa bibi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwanaume wako atabadilika na atakupenda sana.